Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na hali ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya kusafiri kutoka katika nchi ya Tanzania kuelekea katika nchi ya Niger kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu tishio sana kwa sasa katika ukanda huu wa Afrika na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia wachezaji wanacheza kwa kujituma, bila kusahau kwa upande mwingine mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kuweka mpunga na kuwa motivate ama kuwashawishi wachezaji kucheza kwa moyo na kujitolea pale wanapokuwa wamevaa nembo ya klabu ya soka ya Simba. Kabla tuendelea mbali kukujuza mengi ambayo yameweza kutokea safarini, ambapo kikosi cha timu ya soka ya Simba tunaona kimeweza kuwasili katika nchi ya Niger. Basi kama unaamini klabu ya soka ya Simba itapata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie ya nchini Niger, hebu gonga like hapo chini kama unaikubali Simba na unaamini itashinda. Tuambie kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Nenda eneo la comment ka comment. Ifahamike safari ya kikosi cha timu ya soka ya Simba waliweza kuondoka katika ardhi ya Tanzania tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Na kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Simba ambacho kiliweza kuondoka katika ardhi ya Tanzania ni kikosi cha wachezaji 23. Tutakwenda kukwambia afu tutakwenda kukwambia pigo ambalo Simba wamekutana nalo, kwa sababu wachezaji sita tegemeo wa kikosi cha timu ya soka ya Simba hawatokwenda kucheza katika hii michezo miwili ambayo Simba watakwenda kucheza mchezo wa kwanza tarehe 20 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie ya nchini Niger, na wakimaliza mchezo huo watakaa kambi siku tatu na watalazimika kusafiri kuelekea katika nchi ya Morocco kwa ajili ya kwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, ikiwa ni michezo ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tukienda kuanzia orodha ya wachezaji ambao wamesafiri, basi makipa ni watatu. Tukienda kutaja makipa hao basi ni Aishi Manula, Beno Kakolanya, Ali Salim. Lakini kwa upande mwingine Simba wameweza kuondoka na mabeki tisa na mabeki yao ni kama ifuatavyo. Wameondoka na Gadiel Michael Mbaga, wameondoka na Shoma Isa Kapombe, Simba wameondoka na Mohamed Hussein Shabalala, Simba wameondoka na Israeli Patrick Mwenda, Simba wameondoka na Pascal Sejiwawa, Simba imeondoka na Josh Acheni Onyango, Simba wameondoka na Henock Inonga Baka Varane, bila kumsahau Kennedy Juma na Erasto Edward Nyoni. Hao ndio mabeki ambao wameweza kusafiri na kikosi cha timu ya soka ya Simba. Bila kusahau kwa upande mwingine Simba wameondoka na viungo nane na viungo hao ni kama ifuatavyo. Simba wameondoka na Jonas Gerald Mkude, Simba wameondoka na Sadio Kanouté, Simba wameondoka na Tadeo Lwanga, Simba wameondoka na Pape Ousmane Sakho, Simba wameondoka na Jimson Mwanuke, Simba wameondoka na Yusuf Mhilu, bila kusahau Simba wameondoka na mchezaji Peter Banda, na kiungo mwingine ambaye ameondoka na kikosi cha timu ya soka ya Simba ni Clatous Chota Chama, lakini Chama hatakwenda kucheza mashindano haya. Hii ni kutokana na sheria za mashindano zinambana kwa sababu tayari alishaitumikia klabu ya soka ya RS Berkane. Lakini kuondoka kwa Chama ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kuambatana na msafara huu, basi itaongeza motivation kwa wachezaji wengine. Ukiangalia Chama ni mchezaji ambaye ana ushawishi mkubwa sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Bila kusahau Simba imeondoka na washambuliaji watatu. Hapa tukiongelea washambuliaji hao ni John Raphael Bocco, Meddie Kagere, bila kumsahau Bernard Morrison. Lakini pigo ambalo Simba amekutana nalo ni kuhusiana na wachezaji sita tegemeo ambao hawatokwenda kucheza mashindano haya kutokana na sababu ambazo tutakwenda kuambia. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumkosa ni Dennis Kibu ambaye amepata majeruhi na kwa upande mwingine yupo katika matibabu sasa hivi. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakosekana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni Hassan Dilunga Saleh ambaye aliumia goti. Kwa hiyo kutokana na majeraha aliyopata hataonekana sehemu ya kikosi na meza kuachwa da. Bila kusahau mchezaji mwingine ni Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye alivunjika mkono, pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye atakwenda kukosekana katika michezo miwili ya Simba dhidi ya RS Berkane na USGN ya Niger. Lakini bila kusahau Simba Hawajasafiri na Mzamiru Yassin kwa sababu jina lake halikusajiliwa sehemu ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano hii. Kwa hiyo Mzamiru ameweza kuachwa. Bila kusahau mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Larry Bwalya ambaye kwa upande mwingine yuko Zambia kwa sasa. Ifahamike Larry Bwalya amefiwa na ndugu yake. Kwa hiyo kwa upande mwingine msiba ni mkubwa, ndio maana ameweza kuelekea nchini Zambia kwa ajili ya kwenda kushiriki mazishi. Kwa hiyo kwa upande mwingine Larry Bwalya atakwenda kukosekana katika michezo miwili ya Simba dhidi ya USGN na dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Na mchezaji mwingine ambaye ni wa sita ambaye atakwenda kukosekana ni Clatous Chota Chama, the Triple C Mwamba Lusaka. Kama tulivyokuambia hapo awali, sheria zinambana mchezaji huyu, lakini ameweza kuambatana na jopo la wachezaji 23 wa klabu ya soka Simba ambao watakwenda kucheza michuano hii. Kwa hiyo kwa upande mwingine tumeweza kukuletea taarifa kuhusiana na kikosi cha Simba kilivyoondoka na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika kikosi cha timu ya soka Simba. E bwana, hayo ndiyo yaliyojiri. E bwana, kama unaamini Simba atapata ushindi, gonga like kama huja like hapo, na kama huja subscribe, subscribe. Mimi ni El Junior, asante kwa kuwa nasi, bye bye.